Tupate taarifa habari. Baada nikirejea tutaweza kuangalia kuhusu kongamano la jinsi gani ya kujenga na kuandaa viongozi wazalendo. Ni hapo baadaye mara baada ya taarifa habari. Tafadhali usiondoke.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Rahel Muhando. Kamati iliyoundwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Emmanuel Nchimbi kufuatilia mauaji ya mwandishi wa habari Daudi Mwangosi yaliyotokea huko Nyololo mkoani Iringa Septemba 2 mwaka huu imesema nguvu kubwa iliyotumika na polisi kudhibiti mkusanyiko wa watu haikuwa sababu ya kifo cha mwandishi huyo. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Jaji mstaafu Stephen Ihema amesema kamati hiyo kwa sasa haiwezi kuweka hadharani kile ilichobaini katika mazingira ya kifo cha Mwangosi kwa kuwa kuna kesi iliyokwisha kufunguliwa mahakamani. Mwandishi wetu Mwasu Sware ametuandalia taarifa zaidi.
Takriban wiki 5 baada ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha Channel 10, Daudi Mwangosi, kamati iliyoundwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi kufuatia tukio hilo imeweka hadharani taarifa yake, huku Baraza la Habari Tanzania MCT nalo likiainisha taarifa yake kuhusu tukio hilo. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kamati hiyo imefanya kazi kwa kuzingatia maslahi ya taifa na kuhakikisha haki na amani vinakuwepo katika jamii bila kuweka hadharani walichobaini kuhusu mazingira ya kifo cha Mwangosi, kuepuka kuingilia uhuru wa mahakama.
Kwa kamati yangu iliendelea kufanyia kazi hadidu tulizozipatia huku ikiliangalia hilo pia la kwamba kuna mtu ambaye amekwenda mahakamani. Sasa juzi kamati ilinikabidhi ripoti yake siku ya Jumamosi, na niliomba kamati wao wenyewe watusaidie kuitoa kwenu siku ya leo, lakini niliwaomba pia katika kutusaidia kuitoa kwenu wao wenyewe wakakae waangalie vile vitu ambavyo kwa mujibu wa sheria havitaingilia nafasi ya mahakama katika kesi iliyoko mahakamani. Hili ndio lilikuwa jambo muhimu. Wamekaa wenyewe, hiyo mpya walioitazama nini hawaangalii, hiyo hawajanipa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Jaji mstaafu Stephen Ihema amesema pamoja na mkusanyiko uliofanyika Septemba 2 huko Nyololo mkoani Iringa, kubainika kutokuwa halali nguvu kubwa iliyotumiwa na polisi haikuwa sababu ya kifo cha Mwangosi.
Kamati kwa maana ya tukio la kuuawa kwa mhandisi Mwangosi alikutokana na nguvu hiyo ya polisi. Kama nilivyosema kwamba uchunguzi ulibaini kwamba operation ilimalizika, viongozi kadhaa na wafuasi kadhaa wa Chadema wapatao 7 walikamatwa siku ile, na kwa kweli operation ikawa imesimamishwa na amri ya askari kuondoka kwenye eneo ikawa imetolewa.
Katika hatua nyingine, Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF nalo limeweka hadharani ripoti yake ya uchunguzi wa awali wa kifo cha Daudi Mwangosi na kubainisha kuwa mahusiano kati ya waandishi, viongozi wa mkoa wa Iringa na jeshi la polisi hayakuwa mazuri katika kipindi cha robo ya mwisho wa mwaka wa 2012 na hivyo kutoa mapendekezo ili jambo hilo liweze kuepukika.
Kuweka utaratibu madhubuti wa mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari ya jinsi gani ya kuandika habari katika mazingira hatarishi, jinsi gani ya kukusanya habari katika mazingira hatarishi, na kitu gani wahariri wafanye ili kusudi kuweza kuwalinda na kuwasaidia waandishi wao wanapokuwa field, wanapokusanya habari katika maandishi, katika mazingira ya hatari au katika mazingira yenye utata.
Kamati zote mbili zilizofanya uchunguzi wa awali kuhusu kifo cha Daudi Mwangosi zimependekeza kuimarishwa kwa mahusiano kati ya polisi, waandishi wa habari na wananchi, huku vyama vya siasa vikitakiwa kuendesha siasa za kistaarabu zitakazodumisha amani na utulivu hapa nchini. Mwasu Sware, TBC, Dar es Salaam.
Mawaziri wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki Katika nchi za Kenya na Tanzania wamefanya mkutano wa hadhara wilayani Taveta nchini Kenya na kusaini maazimio 12 yatakayoweza kutumika katika mpaka wa Taveta nchini Kenya na Holili nchini Tanzania. Wakizungumzia maadhimio hayo, mawaziri hao Samuel Sitta wa Tanzania na Musa Sirma wa Kenya wamewaagiza wakuu wa wilaya walioko katika mipaka hiyo kukutana mara moja ili kuandaa utaratibu wa wafanyabiashara ndogo ndogo kuruhusiwa kuvuka mpakani na kwenda kufanya biashara bila kulipia fedha yoyote mpakani hapo. Mwandishi wetu Sauda Shimbo anaripoti kutoka.
Waziri wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wananchi na viongozi kutoka nchini Tanzania na Kenya wakiwa katika mkutano wa hadhara wa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na changamoto zinazojitokeza katika mpaka wa Taveta na Holili uliopo katika nchi hizo mbili. Katika mkutano huu, mawaziri wakatoa maazimio yao 12 ambayo yatatekelezwa kwa nchi hizo mbili, ikiwemo swala la wafanyabiashara ndogo ndogo kuvuka na kwenda kufanya biashara katika soko la Himo bila kulipia fedha yoyote mpakani hapo.
Lakini tumepatia ma district commissioners kiwango mahali atachunga nchi, anachunga kuanzia hapo na kuelekea pande hii. Regional commissioner anachunga kuanzia mpaka pande ile, anaendesha pande ile, ili wakuwe na coordination. Si kwamba tunagawa nchi, tunataka kugawanya kazi ya hawa watu ambao au watu wetu, ili tuweze kuwaweka pamoja na wafanye biashara mzuri.
Kitakachofanyika, madisi wetu wa pande mbili wataweka fomu maalum ya kibali cha kukutambulisha mtu wa Taveta. Ikishapigwa muhuri hiyo, unapanda bodaboda, unapita pale kama Mtanzania, unakwenda zako mpaka Himo, unafanya biashara yako.
Suala la ugaidi pia likazungumzwa na viongozi hawa.
Nataka tuendelee katika hii mpaka vizuri, muweze kuwatambua na muwaseme, au mtaficha hawa wagaidi. Mgaidi ni mtu mbaya, na hiyo tunataka kusema katika nchi yetu ya Kenya, hawa tunataka tukabiliane nao kabisa vilivyo.
Lakini kama wewe ni gaidi, tutakukamata. Kama wewe unataka kupeleka dawa ya kulevya, kule Tanzania tunaita unga, tutakukamata. Tunataka tufanye biashara halali, na wale ambao wanafuata sheria hawatapata shida yoyote.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi na wafanyabiashara ndogo ndogo wamepongeza uamuzi huo na kusema kuwa hatua hiyo italeta fursa ya kukuza uchumi kwa nchi hizo mbili.
Kwa hiyo sasa hivi tumefurahi, hata sisi wafanyabiashara tuko huru, tutapita bila kuambiwa wewe sijui unaenda wapi, wewe hebu simama hapo, kubuguziwa na askari wa aina yoyote. Hilo ndio tumefurahi.
Kupitishwa kwa maazimio haya 12 kwa nchi hizi mbili kati ya Kenya na Tanzania kunatoa fursa kwa wakazi na wananchi wote wa nchi hizo mbili kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinaweza kuwakabili. Kutoka katika wilaya ya Taveta nchini Kenya, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Wanafunzi 36 wa shule ya sekondari ya Muharulo iliyopo katika wilaya mpya ya Buhigwe mkoani Kigoma wameshindwa kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4 kwa madai kuwa waliingia kidato cha kwanza bila ya kufaulu ipasavyo katika elimu ya msingi. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kuwasili katika shule ya sekondari ya Muhalulo, nilikuta wanafunzi wakiwa wamekaa chini ya miti iliyopo eneo la shule. Wa kwanza kutoa maelezo kwa wanafunzi ya kwamba hawataki kufanya mitihani kwa sababu hawakufaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi alikuwa ni afisa elimu sekondari wa wilaya ya Kasulu Patrick Atanasi, akifuatiwa na Karuguru Zuberi ambaye ni afisa elimu wa shule za msingi.
Mwanafunzi anayetakiwa kuanza kidato cha kwanza ni yule aliyepata alama si chini ya 100. Baada ya uchunguzi kupita, ilibainika kwamba ninyi hamkupata hizo alama, hamna sifa za kufanya mtihani wa kidato cha nne.
Na hapa mmekiri kwamba mlikuwepo nyumbani mmekaa miezi mitatu, ila leo umesikia ni siku ya mtihani mkaja kuhudhuria.
Hoja kutoka kwa wanafunzi zikaibuka.
Na kama walikuwa wanajua haturuhusiwi kukaa hapa shuleni, kwa nini hela zetu za mitihani na kipindi kile tunasajiliwa waliruhusiwa kuzipokea?
Fanyika wakati ninyi tayari wengine wamekwisha anza kulipa ada ya mtihani.
Kisha ikawa ni zamu ya mkuu wa polisi wa wilaya ya Buhigwe.
Ambaye anataka kuvuruga mtihani abaki hapo, ambaye hataki kuvuruga mtihani wa wengine aondoke. Kila mmoja aende nyumbani kwake, sio tukute vikundi huko njiani.
Chikunje Atika ambaye amehamia hivi karibuni na kulikuta sakata hilo ni mkuu wa shule ya sekondari ya Mhalulo.
Wanafunzi ni kwamba wamesajiliwa, wamelipa ada mtihani, kwa hiyo warudishiwe ada mtihani kama hawafanyi mtihani. Hiyo ndio ilikuwa na dai lao kubwa. Kwa hiyo maelezo ni kwamba mpaka taratibu za baraza la mtihani zikamilike, alafu watapata majibu kama watarudishiwa au kama hawatarudishiwa, basi taratibu zitatoka baraza la mtihani.
Kuondolewa shuleni kwa wanafunzi 36 tangu mwezi Juni mwaka huu ni matokeo ya ziara ya naibu waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi Philip Mulugo, ambapo aliagiza ufanyike uchunguzi wa kina wa kuwabaini wanafunzi ambao walipata maksi chini ya 100 lakini walijiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali za sekondari mkoani Kigoma. Swali la kujiuliza ni kwamba ilikuwaje wanafunzi hawa walikubali kutokuhudhuria masomo yao kwa muda wa miezi mitatu bila kulalamika, wakasubiri hadi siku ya kwanza mitihani? Kutoka Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Hospitali ya Kagondo wilayani Muleba mkoani Kagera iko katika hatua za mwisho za kuanza kutoa huduma za matibabu ya moyo baada ya kupatiwa msaada wa vifaa na wataalamu kutoka shirika la masista la Mtakatifu Francisco la Marekani. Hatua hiyo inatarajia kuwapunguzia mzigo baadhi ya wagonjwa wanaotumia gharama kubwa kusafiri katika hospitali mbalimbali hapa nchini kwa ajili ya matibabu hayo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Chazi Mwebea kutoka Kagera.
Kuwasili kwa vifaa hivyo ikiwemo mashine ya ultrasound, echo mashine, vitanda, vifaa vya upasuaji pamoja na vifaa vingine, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400, vinaifanya hospitali hiyo inayohudumia 60% ya wagonjwa mkoani Kagera kuanza rasmi mchakato wa kutoa matibabu ya moyo, kama anavyosema katibu wa hospitali hiyo Joshua Joseph.
Tumeleta hivi vifaa kama mlivyoona. Hivyo vifaa, kwa mfano vifaa vya mashine hizi za kupima moyo kama ECG mashine na echo machine, tunategemea kupata madaktari bingwa. Sasa hivi tuko kwenye mpango, tunafanya mpango madaktari bingwa wao wanakuja kwenye kliniki kama wanavyofanya madaktari wengine kutoka Dar es Salaam, kutoka hizo hospitali za rufaa, waje hapa kuhudumia wagonjwa wetu. Kwa hiyo hii itakuwa imepunguza gharama kubwa, alafu imepunguza na wale ambao watu tunawahudumia ambao hawana uwezo, wenye magonjwa ya moyo wanapaswa kusafiri kwenda Mwanza, wanapaswa kusafiri kwenda Dar es Salaam, kwenda KCMC, sasa hawataenda tena huku.
Naye mkuu wa shirika linalotoa msaada huo Sister Ann Scalino anasema wameamua kutoa msaada huo ili kusaidia hospitali hiyo inayohudumia wakazi kutoka wilaya mbalimbali mkoani Kagera ambao wana kipato duni kuweza kukabiliana na gharama za matibabu.
This hospital helps many poor people, but they did not have support.
Muuguzi mkuu katika hospitali hiyo Sister Theonestina John anasema kuwasili kwa vifaa hivyo kutarahisisha utendaji kazi kwa wauguzi.
Ujio wa vifaa vilivyoletwa leo vitatusaidia katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu, maana tulikuwa tunapungukiwa vifaa muhimu ambavyo vingeweza kutusaidia katika kuhudumia wagonjwa wetu kama mambo ya ultrasound na vifaa vingine ambavyo vinahitajika ili tuweze kufanikisha kazi yetu ya uuguzi.
Kwa hatua hiyo, hospitali ya Kagondo itakuwa inaendelea kujipambanua kwa kuwa hospitali pekee kanda ya Ziwa inayotoa huduma ya viungo bandia, kufanya uzalishaji wa dawa za vimiminika pamoja na kuwa na kitengo maalum cha kuhudumia watoto wenye mtindio wa ubongo. Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.
Na mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa TBC1, na hii ni Jambo Tanzania.
Kuwa mwanachama.